Hivi karibuni ripoti mbalimbali zimetoka kutoka mikoa mbalimbali Tanzania. Taarifa kutoka mikoa mbalimbali Tanzania bara zimeripotiwa kwamba kwa sasa kumekuwa na uhaba wa mipira ya kiume, yani condom. Yani unaweza kusema kwa maneno mengine kwamba condom zimeadimika nchini na hofu imeonekana kutanda maeneo mbalimbali ikiongozwa na Njombe. Inasema mipira ya kinga maarufu kama condom imeadimika katika maeneo mengi nchini, huku halmashauri ya mji wa Makambako ikiwa muhanga wa tatizo hilo pamoja na Shinyanga, hali iliyosababisha wananchi kuvunja ukimya. Halmashauri hiyo iliyopo mkoani Njombe ambayo inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kiwango cha asilimia 11.4 ukifuatiwa na mkoa wa Iringa, imeeleza wananchi wameanza kuingiwa na hofu kutokana na kukosekana kwa kinga hiyo madukani, nyumba za wageni na maeneo mengine muhimu ambayo walizoea kuzipata. Wakizungumza hivi karibuni na Jumatano tarehe 20 2019, baadhi ya wakazi wa mji wa Makambako akiwemo Yunus Mfingwa wamesema ni miezi mitatu sasa tangu bidhaa hiyo iadimike. Hata ile iliyokuwa ikipatikana ilikuwa ikiuzwa kwa bei ghali kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, hali inayofanya wananchi wengi washindwe kumudu gharama hiyo na tahadhari kuonekana kuanza kuchukuliwa juu ya kuenea kwa kasi kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ikumbukwe kuwa wapo wenza ambao mmoja ana maambukizi na mwingine hana maambukizi na maisha yao yamekuwa yakitegemea sana mipira hiyo. Sasa inapokosekana wanakuwa katika hatari ya maambukizi mapya kuweza kupatikana. Yazungumzwa hayo na Ibana Yunus, mmoja kati ya wale ambao walitoa kero kuhusiana na kuadimika kwa mipira hiyo ya kiume. Msichana mmoja alijitambulisha kwa jina la Sara amesema, nina maambukizi, hapa na nukuu, mwenza wangu hali kadhalika. Tumekuwa tukitumia mipira siku zote ili kuepusha maambukizi mapya, hata tujui inakuwaje. Diwani wa viti maalum Makambako Stella Uhemba amesema hali ni mbaya kwa sasa, kwani angalau zilizokuwepo salama zilisaidia kiasi kikubwa katika kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Sasa kukosekana kwa kinga hizo kutachangia maambukizi ya VVU kuongezeka kwa kasi zaidi. Hata hivyo, PSI na TACAIDS walivyotafutwa kuzungumzia sakata hilo, walimtaka mwandishi kuzungumza na wizara husika, kwani wao ndio wasemaji kuhusu swala hilo. Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustine Ndugulile amesema serikali wamebaini uwepo wa upungufu wa mipira wa kiume na kwamba serikali inafanya utaratibu wa kuhakikisha inapata kondomu za kutosha kufikia mwishoni mwa mwezi Februari. Ikumbuke kwamba siku za karibuni mijadala imekuwa mengi sana kupitia vituo vya radio, television na kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiendelea kujadili kwamba ni kwa nini kondomu zimeadimika. Taarifa zingine zisizo rasmi zinasema kwamba serikali ilisitisha uingizaji au usambazaji wa kondom kwa lengo la kupata takwimu sahihi juu ya kondom zilizopo nchini. Kwa hiyo muda mrefu madukani kwa maduka hajapokea bidhaa mpya. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo imefanya sasa kondom kuadimika. Bila shaka serikali inafuatilia swala hilo na naamini hivi karibuni itafanyia kazi. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Moga's Media ili uweze kupata video mpya za simulizi za habari mbalimbali zinazotokea Tanzania na kwingineko duniani. Hivi karibuni tutaanza kuletea simulizi nzuri kupitia vitabu mbalimbali vinavyohusu mapenzi, siasa na nyinginezo za maisha. Usikose kusubscribe ili uweze kupata yote haya.